Habari gani mwanafamilia Baharia TV, jina langu naitwa Ezekia Mtewele kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Jeshi la polisi mkoa wa kipolisi Rufiji limefanikiwa kukamata shehena kubwa ya nyaya za shaba, yani kopa, zilizoibiwa kutoka miundombinu ya TANESCO na shirika la reli Tanzania TRC kufuatia operesheni kali iliyofanyika Disemba 12 na 13, 2024. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa Disemba 14, 2024 na kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Rufiji, watuhumiwa wawili raia wa kigeni wenye asili ya Asia walikamatwa wakiwa na nyaya za shaba za TANESCO zenye uzito wa kilo 608.6 na kilo 5500.17 za TRC. Katika operesheni hiyo endelevu, polisi walifanikiwa pia kuwakamata watuhumiwa wengine wawili, mmoja akiwa raia wa Tanzania na mwingine raia wa Kiasia. Walikuwa na kiasi cha kopa block 426 zenye uzito wa kilogramu 7728 na kopa waya zenye uzito wa kilogramu 2628.5 zinazotambuliwa kuwa ni mali zilizoibiwa kutoka kwenye miundombinu ya TANESCO na waya za kopa za shirika la reli Tanzania TRC zenye uzito kilogramu 430, alieleza taarifa hiyo kutokea jeshi la polisi. Polisi wamebaini kuwa nyaya hizo zilikuwa zimeuzwa kuwa block katika kiwanda cha lengo la kuzificha kabla ya kusafirisha nje ya nchi. Jeshi la polisi limeongeza kuwa lori aina ya Fuso lililokuwa limebeba vifaa hivyo lilikamatwa, hatua iliyosaidia kufanikisha upelelezi wa mtandao huo wa kihalifu. Kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Rufiji amewataka wananchi kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi ili kuhakikisha watuhumiwa wote waliohusika katika wizi huo wanakamatwa. Aidha, ameonya watu wanaojihusisha na hujuma za miundombinu ya serikali kuwa sheria itachukua mkondo wake. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho kimeweza kutokea kule Rufiji.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.